Things come into normalcy.
Kando na hayo, Wizara ya Afya kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Murang'a imeandaa hafla ya kuidhinisha siku ya kuwakumbuka watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao kufika. Katika maadhimisho haya yanayofanyika katika hospitali ya Murang'a Level 5, wahudumu wa afya kutoka serikali kuu na ya kaunti ya Murang'a wamesema wanaendelea kushuhudia idadi kubwa ya watoto wanaofariki kutokana na kuzaliwa kabla ya wakati, huku baadhi wanaonusurika wakikumbana na changamoto mbalimbali za kiafya.
Tunaangalia kuhusu venye mtoto anafaa kushughulikiwa. Unafaa kuwa wajua mtoto mwenye amezaliwa kama siku zake hajafika, kuna mambo mingi yenye huwa inamsumbua. Mwili yake haiwezi kuhifadhi joto vizuri. Huwa kunyonya pia anaweza kuwa anashindwa, na pia magonjwa, ako katika hatari ya kupata magonjwa yote. So tunashirikiana na serikali, tunaleta vifaa, masomo, ndio tunaweza kuelewa haswa huu mtoto akizaliwa tunafaa kufanya lipi.
Our main aim is development of policies and guidelines for newborn care, which we have been doing, and today we'll be able to launch one of the guidelines is norms and standards to ensure that our newborn units have the proper personnel and structures that are in place. We have the newborn investment case that ensures that as a country we are able to invest in the newborn to ensure they stop dying.
Tunajaribu kuelimisha public kuhusu afya ya watoto ambao wamezaliwa kama wakati wao haujafika. Hawa watoto ambao huzaliwa katika huo muda huwa wako na risks nyingi sana ambazo zinakatisha hali yao ya survival, na kwa hivyo siku ya leo tumeungana pamoja ili tuangalie jinsi ya kuzuia watoto kuzaliwa kama hawajafika.
Watoto wanazaliwa kama hawajafikisha siku, na hizo ni vitu zenye tuweza tukazuia, na tuweza tukazuia kama wamama wanaweza kukuja kliniki wakati ufaao. Wengi wao wanaanza kliniki kama wamechelewa sana, na wakati mwingine wanakuwa hawana damu ya kutosha, wengine wako na maradhi kadhaa kadhaa yenye tuweza tukatibu kama waweza wakakuja kliniki mapema.
Huenda shughuli za masomo zikavurugwa katika shule.